Yaani pindi utakapovaa dawa hii, wachawi wote utawaona na hakuna mtu yeyote wa kukufanyia kitu kibaya, ila usije ukafanya ukazidisha, na usiwe mwonevu kwa watu, sawa? Usije ukawadhuru watu ambao hawana hatia. Viki mwanangu, na wachawi wote hawatakuweza kwenye hii dunia, umeelewa? Na wale wote watakaotaka kukufanyia ubaya lazima utagundua tu. Sasa ngoja nikuvalishe, sawa eh? Umeshakuwa mkubwa sana. Sawa Viki? Ah. Kalete maji ya kunywa ndani.
Mama, hii ni ajabu sana. Yaani mama Asmani mchawi.
Wewe
Kaja nakwambia, kaja anaanga anasota. Mwisho wa siku eti anawasha TV, anazima. Anawasha TV, anazima. Mwangalia anacheka.
Wewe Viki wewe. Viki.
Mama, kuna haki ya Mungu. Mama kweli kweli.
Wewe ulimwona lini?
Kaja jana.
Mwanangu, hebu acha kufuatilia mambo ya watu Viki. Angalia mambo ya mtaani hapa yatakuponza Viki mwanangu.
Sasa chekishia. Babu Juma pale. Yule pale ana swala tano, swala tano. Sasa ukizima msawaleku, msawaleku, msawaleku. Hamna kitu.
Sasa nachokwambia Viki mwanangu, yule mzee acha kumuongelea kabisa.
Sasa usiku anasota.
Hivi yule mzee unajua anavyoogopa hapa mtaani? Tena yule usimguse mwanangu Viki. Hebu acha mdomo Viki.
Sasa mimi namuogopa. Mimi simuogopa. Sasa wewe mama unamuogopa. Yule mzee kabisa, yule mzee unamchapa tu vibao.
Hivi Viki mwanangu, kwani unapenda kufuatilia mambo ya watu mtaani? Tena usije ukaniletea mabalaa mtaani hapa. Mimi naishi vizuri na majirani zangu. Sipendi Viki.
Sasa yule mama Aisha yule. Mama Aisha nakwambia pale kisima chake watu wanaenda kuchota maji. Sio kisima kile mama. Sio kisima. Kuna watoto wamewekwa misukule. Mtu anaenda anachota maji, kumbe maskini ya Mungu watoto wa watu. Watoto kina Masumbuko kina nani wale sio tunaenda kwenye msiba pale. Kumbe yani kumbe kaekwa kwenye kisima. Msukule.
Wewe Viki, wewe Viki wewe. Hivi haya unayoongea wakisikia wenyewe utajisikia watakufanya nini wewe?
Mama wanakula unga.
Viki mdomo huo. Kila siku nakuonya. Mdomo utakuponza. Utakuja kupindishwa mdomo wewe. Mdomo uende upande Viki.
Sasa unaogopa bwana tena nao bwana. Sasa angalia sasa. Pale kwenye ile duka pale. Unga pale wamejaa watoto. Tunaenda pale tunanunua unga tunakula. Wamejaa watoto nakwambia jamani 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 jamani. Hii dunia mama, watu hawana huruma. Watu wanaroga. Sasa jana nakwambia nasikia kwa tu. Ndio kwanza naambia ongezeni ongezeni ongezeni.
Hivi uogopi mtoto kama mtu anasikia huko nje anapita akisikia. Wewe mtoto, mimi sitaki mabalaa.
Bwana mama wasikie tena nao bwana we.
Yaani mtoto mwenyewe mmoja tena wa dawa, alafu uje Viki. Stori zako acha. Sipendi. Ukija hapa ongelea mambo mengine. Sitaki kuongelea mambo ya hapa mtaani. Kama wachawi sijui wanawanga wana watoto sijui nini sikule, hebu achana nao. Walishawahi kukudhuru wewe? Walishawahi kufanya chochote kibaya? Sasa nini unaongelea? Ulishawahi kunisikia mama yako anaongelea mambo ya hapa mtaani? Eh? Hebu usiniletee majanga hapa mtaani.
Matatizo na watu. Ogopa.
Siwaogopi tatizo wewe, walishawahi kukudhuru? Walishawahi kufanya chochote kitu chochote kibaya? Sasa nini unahangaika? Kutwa kucha, mama mama tena. Huo mdomo vipi? Wakija kukusikia wenyewe. Unaona mtoto wa manani yule kawaje?
Basi basi na ushona.
Sema hivyo. Kama wanga wanawanga sio na kanisa kule ndani wewe hayakuhusu Viki mwanangu.
Mama, sasa unaenda wapi uchafu hapa?
Wewe unashinda kumalizia hayo. Hata uvivu.
Mama. Yaani mshaanza kuogopa na wasiwasi.
Viki. Viki mwanangu.
Mama acha utani.
Viki.
Mama bwana acha utani.
Viki.
Serious? Mama.
Kaka samahani, naomba unisaidie
Nikusaidie?
nipate hata mahali pa kujistiri kakaangu, mimi sina hata pa kwenda.
Unajua dada, unanichanganya. Kwanza unaonekana kama chiriku sana. Unatokea wapi?
Natokea vijijini kakaangu, naomba unisaidie, sina hata pa kwenda.
Sawa, unaelekea wapi?
Hata sijui unapoenda wapi kakaangu, ndio maana nikakusimamisha unisaidie.
Kwani umekumbwa na nini mpaka uondoke kwenu alafu uende sehemu ambayo huifahamu?
Nimefiwa na mama yangu, kwa na matatizo makubwa sana, na mimi hapa nitaendelea kukaa, nitabakwa mwisho wa siku. Mimi mtoto wa kike, sijala siku mbili kakaangu, mimi hata sielewi, mimi sina hata pa kukaa, naomba unisaidie kakaangu.
Kwanza pole. Usipige magoti, anayetakiwa kupigiwa magoti ni Mungu. Sawa? Usipige magoti. Inawezekanaje wewe ukose ndugu? Yaani huna wazazi sawa, hata ndugu ukose sawa. Ina maana wewe unaondoka tu kwenu unaenda sehemu ambayo huifahamu. Dada, hivi haya maisha ya mjini unayafahamu yalivyo lakini?
Najua mi kweli tulikuwa yani hiyo nyumba yenyewe nilikuwa naishi nyumba ya mkopo, kwa hiyo wenyewe yani benki wamekuja wameuza, kwa hiyo sina hata pa kwenda kakaangu, ndio maana nikakuomba unisaidie.
Sikia dada, hebu nieleze vizuri. Umekuja na nani?
Mimi kakaangu nimekuja mwenyewe kama unavyoniona hapa, nimekaa tu hata sielewi.
Ni wasichana siku hizi. Isije kuwa umetelekezwa afu nikaja mimi nikapata kesi.
Hapana kakaangu, nisaidie kweli, mimi sijatelekezwa, ndio maana nikakuomba unisaidie.
Ongea ukweli wako dada. Sikia dada, naona nipotezea muda wangu. Sawa? Mimi acha nini siwezi kukusaidia.
Samahani kakaangu, nisaidie. Nakuomba.
Usipige magoti. Amka, amka. Amka. Wakupigiwa goti ni Mungu peke yake, sawa?
Mungu atakulipa kakaangu, Mungu atakulipa.
Mungu peke yake ndo akupigiwa magoti. Binadamu yoyote usimpigie magoti binadamu yoyote, sawa? Kwa hiyo hujakuja na kidume chochote labda kiko pembeni kinaona, afu mwisho wa siku nakuwa mimi napata matatizo.
Kama unavyoniona kakaangu, nipo peke yangu, naomba unisaidie. Hutojuta, nitajitahidi kufanya kazi yoyote ile.
Samahani sana kwa hilo. Mimi niko haraka kidogo, kuna sehemu nawahi dadangu.
Hapana, nitajitahidi kufanya kazi yoyote ile. Naomba kakaangu.
Hebu amka, amka basi. Amka. Dada unitegi kweli wewe?
Hapana, mimi nakutega na nini? Mimi si kweli tena, nimekaa hapo siku mbili.
Hivi unafahamu kwamba dunia imebadilika? Dada utanisamehe bwana, mimi nina mambo mengi sana, siwezi kukusaidia. Kwani
Naonea huruma, Mungu atakulipa kakaangu.
amka, sawa sawa, nikuelewa. Binadamu hataki kupigiwa magoti. Amka, amka, sawa, amka. Binadamu apigii magoti, anayepigiwa magoti ni Mungu. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Viki.
Unaitwa vipi? Unajua napata sana ukakasi, natamani sana kukusaidia lakini kama mtego hivi, ila sawa, nitakusaidia. Nitakusaidia.
Nashukuru sana.
Wala usina wasiwasi. Ila nitaenda kuacha nyumbani, nitatoka kwa sababu ninaumwa. Sawa.
Kama hivyo mimi ndo niko hapa, japokuwa nimepaua vyumba viwili, maana nyumba za kupanga si unafahamu jinsi zilivyo. Unatoa pesa alafu isitoshe unapoteza muda. Sasa ukija kukaa sehemu kama hii kidogo utapata nguvu ya kujenga tena sehemu nyingine.
Vizuri, najitahidi sana. Mungu akubariki.
Ah, asante sana. Kitu kingine huwa mimi hapa naishi peke yangu, kwa hiyo badala ya wewe unakuja kuishi hapa, nadhani yaani utanisaidia mambo mengi sana, wala usio na shida, vitu vya kawaida sana hivi.
Asante kakaangu, nashukuru sana.
Kuna mahindi, kuna mchele, kila kitu kipo ndani,
Nashukuru, yaani hata siamini, yaani.
wala usio na shaka. Mbona vitu vya kawaida, haya ni maisha tu, ni maisha tu ya kupita. Nahisi labda inawezekana Mungu ndo kaamua tuje tuanze kufahamiana leo. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Alafu isitoshe, mimi sio wa kwanza kusaidia mtu. Watu walisaidiwa sana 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 tangia kipindi cha mwanamke.
Wapo watu ambao waliteseka na wakatokea watu wakaja wakawasaidia. Kwa hiyo nadhani ni mwendelezo tu tunafanya, ndio. Alafu kitu kingine, huwa hapa naishi peke yangu, kwa hiyo nikitoka asubuhi kurudi jioni. Kwa hiyo kuna vikazi kidogo, kuna fagia fagia, kuna kufanya usafi. Kwa utakuwa free, utakuwa unafanya fanya tu hivyo nini, utakuwa unajipikia mwenyewe na haina shida. Na kitu kingine, ikifika labda yani muda unavyozidi kwenda, mimi nitakulipa. Wala usina wasiwasi.
Hamna kakaangu, hapo usinilipe, usijali.
Hapana, hapana, hiyo nimeamua mimi kutoka moyoni, wala sina wasiwasi.
Hapana, usijali, yaani niko hapa hapa.
Nitakupa kama hakuna shida, hakuna shida. Kutokana na jinsi utakavyoishi hapa ndani, yaani nitakuwa nimepata msaada mkubwa, kwa sababu nilikuwa napata sana shida siku za weekend, inabidi tena mimi mwenyewe nifanye kazi. Unajua kwa kiume tulivyokuwa hivi kwenye kazi. Kwa hiyo badala ya wewe umekuja ku nani hivi, mimi nitakupa tu asante. Yaani hiyo ni asante yangu, naomba usikatae. Sawa. Basi sawa, karibu ndani.
Haya.
Karibu. Karibu. Ah, usivue, usivue. Usivue, hakuna shida.
Unachafua unanifanya.
Ah, huko ndani si bado sijananishia. Nyumbani si unajua bado hatujaweka chochote ndani, pita tu. Pita tu, wala sina.
Hujambo baba?
Sijambo, habari yako?
Salama za kwako?
Salama, una shida gani?
Samahani mwanangu, nimetembea mwendo mrefu kutoka huko vibaoni mpaka hapa mwanangu, nimechoka.
Sasa mimi inanihusu nini? Umetembea sijui vibaoni sijui wapi huko. Mimi inanihusu nini?
Sasa mwanangu, nilikuwa naomba unisaidie japo 500 tu.
Wewe unayo mama?
Sina mwanangu, ndio maana nikakusimamisha nikuombe.
Kwa hiyo ina maana watu wote wanaopita pita hapa uone umeona mimi ndo wa kunisimamisha na kuniomba msaada, si ndio?
Nimewasimamisha mwanangu, hawana.
Kwa hiyo mimi ndo ninayo 500. Sikia nikwambie mama. Mimi cha kukusaidia, nenda Umoja wa Mataifa kaombe msaada. Mimi sio mtu wa kutoa msaada, sawa? Hivi nyinyi akina mama siku hizi mbona mjishughulishi? Kwani wewe mlemavu? Unashindwa hata kutafuta vijikazi kazi ufanye upate hata 500 unaotaka. Una kazi ya kusimamisha watu na kuomba msaada 500 500. Wewe unayo?
Mwanangu sina, ndio maana nikakuomba, na sijatia chochote mdomoni toka kumekucha mwanangu.
Ah mama, tuheshimiane bwana. Hivi hujisikia hata aibu unanisimamisha afu unaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu kama hayo? Chukua time zako bwana. Mimi sio Umoja wa Mataifa bwana.
Mwanangu.